Asante mbunge. Sasa nimlete mbunge mwenyeji Mheshimiwa Gambo. Njoo.
Samia ni wetu sote, tunatamba naye.
Arusha oye! Punga mkono hapo ulipo kama una amani. Punga mkono hapo. Mwambie jirani yako asipunga mkono ni pepe, lazima tumkemee hapo. Mheshimiwa Katibu Mkuu, najua tuna changamoto kubwa sana ya muda, lakini kama mbunge mwenyeji najua katibu wa mkoa utanivumilia ni angalau niseme machache, kwa sababu nikitoka bila kumsemea Daktari Samia naweza nikaugua. Mheshimiwa Katibu Mkuu, salamu zangu nitaziweka kwenye maeneo mawili. Eneo la kwanza la shukrani, eneo la pili la changamoto. Umeona wabunge wote wamezungumza, lakini nataka nikuhakikishie kama kuna jimbo limependelewa katika nchi hii ni jimbo la Arusha mjini, na nitatoa ushahidi namna lilivyopendelewa. Kuna watu walikuwa wanatoa maneno, walifanya mkutano pale soko kuu, wakawa wanasema unajua rais anasafiri sana na vitu vingine, lakini nataka nikwambie Katibu Mkuu, miongoni mwa watu wanayenufaika na safari za Daktari Samia ni pamoja na sisi wananchi wa jimbo la Arusha mjini, na hapa leo nitawapa mfano. Arusha mjini tumepata mradi maarufu tunauimba kila siku hapa, unaitwa mradi wa TACTIC. Ule mradi unatokana na fedha za World Bank, ni matokeo ya safari za Rais Samia nje ya nchi. Amekwenda kukaa na wenzetu wa World Bank, akawashawishi wakakubali kutupatia mkopo nafuu. Leo sisi watu wa Arusha tunakwenda kula matunda. Na mradi huo, Mheshimiwa Katibu Mkuu, unakwenda kujenga sekta ya barabara. Tunakwenda kujenga kilomita 4.8 kwenye kata ya Sinoni, barabara ya Engo Sheraton. Watu wa Sinoni mpo hapa? Mkandarasi yupo hayupo kule? Unakwenda kujenga kilomita 4 kwenye kata ya Olasiti. Unakwenda kujenga kilomita 1.5 kwenye eneo la Bondeni City ambapo tunakwenda kujenga stendi ya kisasa. Lakini safari hizo za Rais Samia kupitia mradi wa TACTIC zinakwenda kutubadilishia eneo hili ambalo tuko hapa leo. Tunakwenda kujenga soko jipya na la kisasa. Leo umekwenda Kilombero pale, umeona namna hali ilivyo. Rais Samia anakwenda kuweka soko la kihistoria hapa Kilombero. Piga makofi kwa Daktari Samia Suluhu Hassan. Anakwenda pia kujenga soko jingine kule kwa Mlombo, maarufu kama sehemu ya kula nyama. Mwambie jirani yako safari za nje zinalipa hazilipi? Piga makofi kwa Daktari Samia Suluhu Hassan. Lakini bado sisi wananchi wa jimbo la Arusha mjini, kilio chetu kikubwa kuliko vyote kwa kweli ni ujenzi wa stendi ya kisasa ya jiji la Arusha kupitia World Bank. Mradi huo huo wa TACTIC, baada ya matokeo ya safari za Daktari Samia Suluhu Hassan kwenda kutafuta fedha kwa ajili ya Watanzania, leo tumeshatangaza tenda, mkandarasi amepatikana, na nilikuwa naongea na waziri wa TAMISEMI Mheshimiwa Mchengerwa, amesema wakati wowote watasaini mkataba na mkandarasi atakwenda site. Piga makofi kwa Daktari Samia Suluhu Hassan. Sio wale jamaa zetu wanakuja hapa wanabana pua, watu wanasafiri sana. Angelala sisi tungepata stendi, tungepata barabara, tungepata masoko. Nani kama Samia? Mwambie jirani yako Samia mitano tena. Ukiacha mradi wa taksi, Katibu Mkuu, kupitia wenzetu wa TARURA, mwananchi mmoja anasema 10 tena ni inshallah. Ukiacha mradi huu wa TACTIC kupitia TARURA, Rais Samia anatujengea barabara za lami. Nenda barabara ya Ilboru, amejenga mita 700 na barabara imeshakamilika. Nenda barabara ya Kijenge Ngulelo Kimandolu kule, mkandarasi yuko site, kazi inaendelea. Nenda barabara ya Boma Siala, mkandarasi yuko site, kazi inaendelea. Nenda barabara ya kule Murieti kule kutokea kituo cha afya kwa Shangazi, mkandarasi yuko site, kazi inaendelea. Piga makofi kwa Daktari Samia Suluhu Hassan. Lakini bado Daktari Samia ametuwekea mipango mizuri kwenye barabara zilizobaki. Wako wenzetu wa TANROADS hao. Amesema mbunge mwenzangu wa Arumeru, barabara yetu ya Mianzini Ngaramtoni kilomita 18 tunavyozungumza sasa hivi mkandarasi yuko site. Changamoto yetu kubwa ni moja tu, wananchi walioko pale bado wana manunguniko ya kulipwa fidia. Naomba Katibu Mkuu tusaidie wanahusika na kulipa fidia wakalipe fidia ili wananchi walioko pale waendelee kuwa na furaha na amani na kazi ya kibingwa kabisa anayofanya Daktari Samia Suluhu Hassan. Lakini bado wenzetu wa TANROADS wanatujengea barabara ya kona ya Kiserian kilomita 1 tayari imeshakamilika, na sasa hivi wanaendelea na michoro.
Tunataka barabara yetu ya kutoka airport ndogo ya Kisongo kuja mpaka Kilombero ijengwe kwa njia nne, ili mwisho wa siku tuondoe changamoto kubwa ya mafuriko ambayo inatusumbua kwenye kata za Unga Limited, kwenye kata ya Sombetini, kwenye kata ya Osunyai pamoja na maeneo mengine. Piga makofi kwa Daktari Samia Suluhu Hassan. Lakini bado Daktari Samia Suluhu Hassan ametupatia mradi mwingine mkubwa unaitwa EPC plus F ambao unategemewa kujenga barabara ya lami kutoka kona ya Mbauda kwa njia nne hadi kufika roundabout ya kwa Mlombo, lakini utaenda mpaka Kibaya Kongwa. Lakini bado pia utamalizia na kipande kile cha T-Pekers kwenye upande wa Moshono. Piga makofi kwa Daktari Samia Suluhu Hassan. Daktari Samia huyu huyu, Mheshimiwa Katibu Mkuu, amekujengea shule mpya 5 za sekondari. Inawezekana wananchi wengine hapa wafahamu. Ametujengea shule mpya pale Sekei, kazi inaendelea. Ametujengea shule mpya kwenye kata ya Unga Limited, kazi inaendelea. Ametujengea shule mpya kwenye kata ya Olmoti, eneo la Milongoine, kazi inaendelea. Ametujengea shule mpya kwenye kata ya Moshono kule Kalemaji, kazi inaendelea. Ametujengea shule mpya kwenye kata ya Muriet, eneo la Muriet Mlimani, kazi inaendelea. Nani kama Daktari Samia Suluhu Hassan? Mwambie jirani yako Samia hana mpinzani. Wangapi mnasema hapa Daktari Samia mitano tena? Mheshimiwa Katibu Mkuu, kwa kweli upande wa afya ndio usiseme. Zamani hospitali ya Mount Meru walikuwa hawana hata x-ray, wanakwenda kwenye hospitali za jirani kuchukua x-ray. Leo kuna x-ray za kisasa, leo kuna CT scan iko pale pamoja na masuala mengine mengi mazuri. Amejenga pia na vituo vya afya. Nenda Olasiti kuna kituo cha afya, nenda Elelai kuna kituo cha afya, nenda Olmot kule kuna kituo cha afya na maeneo mengine mengi. Kwa hiyo sisi wananchi wa jimbo la Arusha mjini tuna kila sababu ya kumshukuru Daktari Samia Suluhu Hassan. Kubwa zaidi, Mheshimiwa Katibu Mkuu, sisi wakati wa mwaka 2020 tunafanya uchaguzi, kilio kikubwa cha wananchi wa Arusha mjini, sababu hapa mjini hakuna mashamba, hapa tunategemea utalii na shughuli za mikutano. Miaka ya nyuma mikutano yote ilipelekwa Dodoma, Dar es Salaam na maeneo mengine. Toka ameingia Daktari Samia Suluhu Hassan, hapa ni bandika bandua, kila siku mikutano. Ukutano maana yake nini? Kumbi zinapata watu, hoteli zinapata watu, na nyinyi mnaofanya biashara ndogo ndogo, kama ni bodaboda utapakia watu, kama ni bajaji, kama ni aisi, kama ni taxi utaweza kupakia watu. Lakini kama ni mama ntilie utaenda kuuza chakula. Kama unalima mboga mboga utauza kwenye mahoteli, kama unafuga utauza kuku, utauza mayai, kama unafuga ng'ombe utauza maziwa, utauza nyama na vitu vingine. Kwa hiyo sisi wananchi wa jimbo la Arusha mjini ni wanufaika wakubwa wa kazi nzuri ya Daktari Samia Suluhu Hassan. Akisafiri huko, kama kuna mikutano ya kimataifa akishawishi ikiletwa Arusha, wanufaika ni sisi. Piga makofi kwa Daktari Samia Suluhu Hassan. Lakini Mheshimiwa Katibu Mkuu, wakati wa corona tulipata shida sana hapa Arusha. Ilikuwa hoteli unakwenda kuna mtu mmoja, kuna watu wawili. Vijana wenzangu wanaendesha magari ya utalii, wote walikuwa hawana ajira. Ilikuwa ni vilio kwa vilio. Toka Daktari Samia ameingia madarakani, amekuja na filamu ya Royal Tour. Leo tunavyozungumza, kuna maeneo mengine ukipita wazungu ni wengi kuliko sisi. Piga makofi kwa Daktari Samia. Daktari Samia oye! Punga mkono kama unamkubali Daktari Samia hapo. Kwa Mheshimiwa Katibu Mkuu, kuna changamoto kwenye mafanikio, hapakosi changamoto. Na wenzangu wa serikali tunakosana sehemu moja, tunikisifia tuko pamoja, nikitoa changamoto wanasema huyu jamaa ni mkorofi. Lakini kama mwakilishi wa wananchi ni wajibu wangu pia kusema na changamoto. Kwanza nitumie fursa hii Mheshimiwa Katibu Mkuu kukuambia kutoka kwenye sakafu ya moyo wangu, mimi nikiwa mwakilishi wa wananchi kwenye jimbo hili, toka mkuu wa mkoa amekuwa ndugu yangu Paul Makonda, sasa hivi na ala usingizi. Spana anazopiga zinasaidia kweli kweli. Kama Daktari Samia akileta miradi alafu wasimamizi wakiwa legelege, kitakachopata hasara ni chama. Kazi anayofanya Makonda ni kazi ya kuhakikisha kwamba anakiimarisha chama chetu. Piga makofi kwa mkuu wetu wa mkoa. Kwa hiyo na nimuombe mkuu wa mkoa, hiyo miradi ambayo rais ametuletea asicheke nao, aendelee kuhangaika nao ili mambo yaendelee kuwa mazuri zaidi. Tuna changamoto zifuatazo. Ya kwanza, sisi wananchi wa jimbo la Arusha mjini pamoja na utalii tunategemea sana pia na madini. Tuna soko letu la madini hapa. Kulikuwa kuna mabloka wasiopungua 3,000. Zamani walikuwa OTU, serikali ikawaondoa ikawapelekea kwenye soko maalum.
Lakini sasa hivi madini ya Tanzanite yamezuiwa, hayauzwi hapa Arusha. Kwa hiyo kuna vijana zaidi ya 3,000 wamekosa ajira katika jimbo letu la Arusha mjini. Tumemueleza waziri wa madini, ametuhakikishia kwamba kuna taratibu anamaliza ndani ya serikali na ndani ya bunge, zikikamilika ataturudishia soko letu. Tunajua wewe ndio mwenye msimamizi wa utekelezaji wa ilani, tunakuomba ukatusaidie kusukuma ili tukomboe ajira za vijana wenzetu katika sekta ya madini. Tulikuwa na changamoto pia kwa upande wa machinga. Mara baada ya Daktari Samia kutoa maelekezo mazuri kabisa kwamba hataki kuona wamachinga wanateseka, hataki kuona wamachinga wanapiga jua, akatoa maelekezo kwenye halmashauri zote nchi nzima watengeneze masoko, wayapange vizuri ili wafanyabiashara wadogo wadogo wawe na sehemu rasmi za kufanyia kazi. Wako baadhi ya watu walitumia vibaya maelekezo yale. Walikuwa wanatumia migambo, wanawapiga wafanyabiashara wadogo wadogo maarufu kama wamachinga, wanawapola vitu vyao na kuwapa mateso mbalimbali. Lakini nataka nikuhakikishie toka mkuu wa mkoa amekuja na hata tumeongea na mkurugenzi wa jiji, tumeona kabisa zile vurugu zilizokuwa wanafanyiwa zimepungua. Kwa hiyo sisi tumeelewa kwamba wale walikuwa wanayafanya walikuwa wanayafanya kwa utashi wao na wala haikuwa maelekezo ya serikali. Piga makofi kwa Daktari Samia Suluhu Hassan. Lakini tuna changamoto pia, tuna mgogoro mkubwa. Nenda kwenye soko la Kilombero hili. Hicho kitu kinanisikitisha sana. Wakati nimechaguliwa kuwa mbunge, nilikwenda kuchimba kisima pale kwenye soko la Kilombero. Wenzetu wa halmashauri kukisimamia tu kile kisima imekuwa shida. Wananchi pale wa soko la samaki wanapata changamoto kwenye kutumia maji, kuna changamoto pia umeme kwenye eneo hilo. Sasa unajiuliza kama tuna watendaji kwenye ngazi ya mtaa na ngazi ya kata na tuna viongozi wa soko, kwa nini tunakubali wananchi wenzetu wateseke kwenye maeneo mbalimbali? Lakini tuna changamoto pia kwenye soko letu au kwenye eneo letu la stendi ndogo. Stendi ndogo, Mheshimiwa Katibu Mkuu, ni eneo ambalo wananchi wa Tanzania wa Arusha wengine walikuwa wanafanya kazi, walistaafu wakapata kinua mgongo, wakaenda kujenga vibanda kwenye eneo la serikali. Wengine wameenda kukopa benki, wakaenda kujenga vibanda kwenye eneo la serikali. Wanataka upatikane utaratibu mzuri kati yao na serikali ili wao wapate riziki na serikali ipate pia riziki. Bahati mbaya wako baadhi ya watu, wengine ni viongozi ambao waliondoka hapa, walikuwa wanashinikiza kwenda kubomoa vibanda kwenye eneo hile, na kuna kaya pale karibuni 400 ambazo zinapata riziki zao. Sisi tunadhani yale mambo yanahitaji utulivu, na ni kwa Mheshimiwa Katibu Mkuu, pengine Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa atusaidie kwenda kukaa na wale watu, awasikilize na akaone na eneo lenyewe, ili wanapokuja kufanya maamuzi wafanye maamuzi ambayo hayatakiathiri chama chetu, lakini na sisi pia wawakilishi wa wananchi. Nimalizie Mheshimiwa Katibu Mkuu, kwa kweli kwa kukupongeza sana wewe binafsi, kwa sababu ni mtu ambaye nakufahamu. Wewe ni mchapakazi, ni mtu mwenye uzoefu usiokuwa na mashaka. Umepita kwenye machujio yote. Umekuwa mwenyekiti wetu wa vijana taifa, umekuwa mbunge, umekuwa waziri, umekuwa balozi, umekuwa mjumbe wa kamati kuu. Ni mtu ambaye una uzoefu uliosheheni. Sisi wanachama na viongozi wenzako tutaendelea kuunga mkono ili kazi hii ambayo amekuamini Daktari Samia Suluhu Hassan ikawe ni kazi yenye matunda makubwa zaidi. Lakini nimpongeze pia na kaka yangu Amos Makalla, ni mtu ambaye namfahamu vizuri, ni mtu mchapakazi, ni mtu mwenye uwezo mkubwa. Ndivyoona ametoka Makonda ameingia Makalla, nikasema basi limetoka jembe imeingia katapila. Makalla oye! Mwenezi oye! Na mimi nasema namkumbuka kwa sababu alifanya kazi nzuri sana alivyokuwa mchumi wa chama chetu. Kipindi hicho mimi nasoma chuo cha uhasibu Arusha. Alipita vyuo karibuni vyote kwenda kupeleka mitambo kwa ajili ya kuwasaidia shughuli za kiuchumi wanafunzi wa vyuo vikuu. Lakini amekuwa pia kaimu katibu mkuu wa jumuiya ya vijana ya chama chetu. Kwa hiyo ni mtu mwenye uwezo mkubwa, amewahi kuwa pia mkuu wa mkoa, amekuwa naibu waziri. Kwa hiyo unaona kabisa CCM haina uhaba wa viongozi. Wameweka watu wote wenye uzoefu, wenye maturity ambao watakwenda kuipeleka mbali chama chetu na nchi yetu. Mwisho nimshukuru pia dada yangu Rabia, kiongozi wetu na mkuu wa idara ya mambo ya nje, kwa kweli kwa kazi nzuri anayoifanya. Tukiona huko fursa zinakuja na mama anatembea tembea huko nje, maana yake uongozi wako katibu mkuu na sekretari yako kupitia idara ya mambo ya nje mnaratibu mambo vizuri sana. Nawapongeza pia na wajumbe wote wa kamati kuu walioko hapa, mama yangu Halima Mamuya pamoja na mwenyekiti wa jumuiya ya wazazi, bila kumsahau jembe letu mwenyekiti wetu wa CCM wa mkoa wa Arusha Sabaya oye. Yeye ni mzee wa kazi tu. Kwa hiyo ni kuhakikishia katibu mkuu hapa Arusha kazi inaendelea. Daktari Samia tuko naye pamoja. Naomba tupunge mkono wote ambao tunamuunga mkono Daktari Samia.
Mwambie jirani yako Daktari Samia mitano tena. Simemsikia juzi yule mjomba wangu, si mnamjua mjomba wangu yule? Mjomba wangu si mnamjua yule Chizi Fresh? Yaani amepata kiwewe. Hadi zimetangazwa nafasi za kugombea kwenye chama chake, ameingia mitini. Hizo ni salamu za kwamba 25 atafute mahali pa kwenda. Sisi wakati tunahangaika na maendeleo, yeye alikimbilia Canada huko. Sisi tunahangaika na maendeleo, ameichukua familia yake ameipeleka huko, anakwenda kula vitu vya bure. Sisi tunahangaika na maji yenu, barabara zenu, umeme wenu na vitu vyenu vingine. Naomba wananchi msitusahau wakati unapofika, lakini msimsahau zaidi Daktari Samia Suluhu Hassan, kwa sababu ni rais wa mfano, ni rais wa vitendo, na alivyosema kazi inaendelea. Sisi ni mashahidi kwa sababu hakuna kazi iliyoachwa. Asanteni sana, washukuruni sana.
Asante mbunge. Sasa tunaendelea, ingawa tumebakiwa kwenda muda mchache sana, viongozi wetu hawajaongea bado, na tumebakiwa kama dakika 35 tu, dakika 55. Kwa hiyo naombe tena sasa nimkaribishe kamisa mkuu wa mkoa. Karibu sana Makonda.
Piga makofi, piga makofi kwa rais wetu. Makofi, piga makofi kwa Mama Samia. Piga makofi, piga makofi kwa rais wetu. Makofi, piga.
Arusha oye! Naomba mikono ya Daktari Samia, mikono ya Daktari Samia, mikono ya Daktari Samia, mikono ya Daktari Samia. Samia oye! Naomba mikono ya Daktari Nchimbi. Nchimbi oye! Makalla oye! Rabia oye! Mheshimiwa Katibu Mkuu, waliosimama kabla yangu ni viongozi wa kuchaguliwa wakiwakilisha maoni na kilio cha wananchi. Pale walipopongeza wamepongeza kwa niaba ya wananchi, na pale walipokuomba wamekuomba kwa niaba ya wananchi. Mimi ndio nimepewa jukumu na kipande hiki kuwasimamia watendaji wote wa serikali katika mkoa wetu wa Arusha. Nikuhakikishie Mheshimiwa Katibu Mkuu, watakula spana mpaka watanyoka. Mheshimiwa Katibu Mkuu, sasa na muda wa mwezi mmoja na wiki takribani mbili, na nimefanya ziara tayari katika halmashauri 6. Nimefanya mikutano ya ndani na mikutano ya nje, na kuomba kwa unyenyekevu mkubwa, itakapofika tarehe 1 mwaka 2025 nitakuwa nimemalizana na kazi ya Arusha. Kama kuna mkoa mwingine una shida mnipeleke. Wangapi wako tayari katika hilo? Nibaki hapa hapa. Wanaotaka nibaki naomba mikono juu. Mheshimiwa Katibu Mkuu, inadhihirisha kwamba wanalizika na maamuzi ya chama. Popote pale mtakaponipeleka mambo yatakuwa kama haya. CCM oye! Mambo matatu tu Mheshimiwa Katibu Mkuu. La kwanza, tumefarijika sana na ujio wako kwenye mkoa wetu. Gambo amesema na viongozi wengine wamesema, mimi ni miongoni mwa wanufaika wa upendo wako. Nilikuwa najiuliza, Gambo anasema yeye peke yake, kama vile yeye ndio peke yake anayependwa. Angenisemea na mimi ya kwamba hata Makonda mlemlea nisingesema neno hapa. Lakini kwa kuwa amesema yeye peke yake, na mimi niseme, wananchi wa mkoa wa Arusha, Dr. Emmanuel Nchimbi ni kiongozi shupavu, mwenye msimamo na mwenye upendo wa kuunganisha watu. Haina maana kwamba wengine hawana upendo katika nafasi za uongozi, la hasha. Lakini kila mtu anastahili sifa yake, na ni vyema ukasema akiwa yuko hai. Mimi ni miongoni mwa wanufaika wa upendo wake. Lakini pia kakaangu Makalla, yeye kafanya kazi ya kunilea nikiwa chuoni. Nasoma chuo cha ushirika, yeye akiwa mweka hazina wa chama. Na ndio maana hata mimi nikimtazama Siwezi kujitambulisha kwake kwamba mimi ni mwenezi mstaafu. Yaani mimi ni mstaafu, yeye ndo awe kwenye kazi. Kwa hiyo siwezi kusema mimi mwenezi, hilo utasema wewe, lakini mimi nasema kaka yangu Makalla. Kwa maana gani? Kwa sababu najua kazi alizozifanya ndani ya chama na serikali, na kwa aina na wakati tulionao na hazina ya chama chetu, ndio maana kila mara tuna kila aina ya kiongozi anaweza kupatikana na kuleta maendeleo kwa chama chetu. Lakini dadangu Rabia pamoja na mamangu Halima na mwenyekiti wa wazazi nimekuwa nao kwenye kamati kuu, na mimi unavyoniona hivi nishaikuwa mjumbe wa kamati kuu, lakini ndio mjumbe wa kamati kuu aliyehudumu kwa muda mfupi kuliko wote, miezi 5. Kwa hiyo nitawashangaa sana wana Arusha wakining'ang'ania nibaki hapa, kwa sababu kwenye kipindi cha Daktari Samia mimi natamani nipite kila kona, niweke alama ya maelekezo yake, alafu 25 tukutane kwenye sanduku la kura. CCM oye! Kwa hiyo nawashukuru sana viongozi wangu, kaka zangu, na kuja kwao kwa kweli kwetu sisi ni heshima. Tunafarijika, wanakuja kuona mdogo wao anafanyaje kazi, wanakuja kunitia moyo na zaidi ya yote kuniongezea mbinu ili niweze kuwatumikia nyinyi wana Arusha kikamilifu. Jambo la pili, Mheshimiwa Katibu Mkuu, mkoa wetu unaongozwa na mambo matatu au tuna T tatu. Tuna utalii, sasa Kiswahili chake kinaharibika, lakini ukienda kwa lugha ya Kisukuma tunaongelea tourism, tunaongelea trade na tunaongelea transportation. Kwenye huu mnyororo wote, hata yale ambayo tunapigania kurudi katika jiji letu la Arusha, madini ni sehemu ya biashara. Usafirishaji, mnajua Mheshimiwa Katibu Mkuu, tuna watu kuanzia bodaboda, taksi, daladala, unaenda mpaka kwenye magari, mpaka kwenye baluni. Lakini pia tuna utalii ambao ndio unaunganisha watu wengi katika mkoa wetu. Nikuombe Mheshimiwa Daktari Nchimbi, tufikishie salamu zetu za upendo wananchi wa Arusha, kumshukuru sana Dr. Samia kwa kuendelea kutuunga mkono na kututangazia vivutio ambavyo Mungu ametupa kama sehemu ya utajiri wa mkoa wetu. Jambo la mwisho, Mheshimiwa Katibu Mkuu, nimejiandaa na watendaji niko nao hapa na tumejipanga kujibu hoja zote zitakazotokea kwenye mkutano wako. Mambo yanabadilika leo na mimi natakiwa kujibu. Daktari Samia kwa wema wake na upendo wake amewaletea 98% ya hizo pesa walizoziomba, bilioni 7.5. Cha kusikitisha, pesa walioitumia mpaka sasa tunakwenda kufunga mwaka ni milioni 500 tu. Kwa hiyo wana takribani ya bilioni 7 hawajatumia. Lakini hizo ni pesa ambazo Daktari Samia aliwapa ili wananchi wa Arusha wapate maendeleo. Mapato yao ya ndani waliokusanya ni takribani bilioni 30. Wakajipangia maendeleo wapeleke bilioni 17. Hivi ninavyoongea, Daktari Emmanuel Nchimbi, pesa waliotumia haizidi bilioni 4. Kwa hiyo wana bakaa ya bilioni 13 hawajazitumia. Kwa jumla ya bilioni 20 huenda zikarudi mpaka mwaka mwingine wa fedha. Wakati kuna wananchi wanalia hawana maji, kuna watoto wanakaa chini hawana madarasa, kuna maeneo barabara hazipitiki. Kwa hili swala sio la Daktari Samia, sio swala la CCM. Niachieni kwenye huu mkoa niwanyoshe mpaka watende kazi waliotukusiwa kufanya. Na hizi takwimu, Daktari Emmanuel Nchimbi, sio za kwangu, nimezipata kwa mkuu wa wilaya. Nimemuuliza na mkuu wa wilaya ya Arumeru, nikamwambia niambie kwako pakoje, naye kaniambia kwao pesa ambayo hawajazitumia Arusha DC ni bilioni 8 na milioni 551. Nikamuuliza niambie Meru DC vipi? Akaniambia Meru DC hawajatumia bilioni 4 na milioni 351. Na mwisho tarehe 1 mwezi wa 7 tunafuta bajeti 2023/24. Maana yake hizi pesa zitarudi, hazitatumika. Na inawezekana kuna wakandarasi wanadai pesa zao hawajalipwa. Lakini kwa nini? Kwa sababu kuna ugonjwa na kansa inayoitwa rushwa inaitafuna mkoa wetu wa Arusha.
Nikuombe, na nimewasikiliza vizuri wabunge, na bahati nzuri ni wajumbe wa RCC. Kikao kikubwa cha ushauri wa mkoa nitakapokifanya nitamaliza. Niachie huu mwezi wa ngapi blaza? Mwezi wa 6. Miezi 6 tu alafu nihamishe. Na kuhakikishia hakutakuwa na jiwe litakalosalia juu ya jiwe. Lazima maendeleo yaliyopangwa na ilani ya Chama cha Mapinduzi chini ya Daktari Samia Suluhu Hassan yafike kwa kila mwananchi wa mkoa wetu wa Arusha. Mheshimiwa Katibu Mkuu, nakushukuru sana na kukaribisha tena Arusha kwa upendo wako mkubwa na timu nzima ya secretariat. Tutaendelea kupokea maelekezo, na siku mtu akikwambia umetoka Arusha mkoani, mwambie hapana, mwambie nimetoka Arusha makao makuu ya Afrika Mashariki. Wananchi wa Arusha ni wajanja sana na ni watu walionyooka kweli, alafu ndio makao makuu ya Afrika. Kwa hiyo mheshimiwa, wakati mnawaza mikoa 26 ya huku bara, sisi naomba mtuhesabu kama makao makuu ya Afrika Mashariki. CCM oye! Naomba mikono tena Daktari Emmanuel Nchimbi juu. Dr. Nchimbi oye! Naomba mikono ya Daktari Samia, Dr. Samia, Dr. Samia, Dr. Samia, Samia oye! Mimi ndio mtekelezaji wa ilani kwa upande wa serikali. Naomba mtupe muda. Asante.
Sasa nimeombe katibu wa NEC Itikadi, Uenezi na Mafunzo, ndugu Amos Makalla, karibu sana.
Hey, piga makofi, piga makofi kwa rais wetu. Makofi, piga makofi kwa Mama Samia.
CCM oye! Arusha Tobiko! CCM Tobiko! Katibu Mkuu Tobiko! Samia Tobiko! Mheshimiwa Katibu Mkuu, tukipiga kura ya maoni hapa inaonekana tunaweza kuwa tunachelesha muda. Si mnamtaka katibu mkuu? Wangapi wanamtaka katibu mkuu? Sasa sisi tumekula muda wako, kumebaki dakika 28. Dakika 28. Kwa hiyo nikiendelea kuongea itakuwa utovu wa nidhamu, lakini itoshe kusema ngoja nitumie dakika 3 iliwe na dakika 35, katibu mkuu amalizie 25. La kwanza, tunawashukuru wana Arusha kwa kujitokeza kwa wingi kuja katika mkutano wetu wa leo. Mahudhurio haya ni mkutano mkubwa. Tumetoka Singida, tunaendelea kupokelewa kwa wingi, tumekuja Arusha, lakini kikubwa kuja kwenu ni mapenzi ya Chama cha Mapinduzi na Dr. Samia Suluhu Hassan. Hongereni sana. Wameeleza mambo mengi yaliyofanywa na serikali ya awamu ya sita. Kila mtu ameeleza. Halo? Wameeleza waheshimiwa wabunge mambo mengi yaliyofanywa. Sisi tumekuja. La kwanza tulikuwa na kikao cha ndani. Tumejiridhisha pasipo shaka katika mkutano wa ndani, Arusha ni ngome ya Chama cha Mapinduzi. Wanachama, wananchi wanakiunga Chama cha Mapinduzi. Tunawaomba Muendelee kuwa na imani kubwa kwa Chama cha Mapinduzi. Na kwa Arusha, sumu haionjwi. Unaweza ukaonja sumu mara mbili. Unaweza ukala sumu ukatapishwa ukapona, usirudie tena kuonja sumu. Kasi ya maendeleo inaonekana, lakini kuna watu wanajifanya hawaoni maendeleo. Mamiradi yaliyoelezwa, uwanja wa ndege, maji, soko, stendi, kila kitu kinaonekana. Tunawaomba ikifika Novemba, uchaguzi wa serikali za mitaa, kura zote pelekeni kwa wagombea wa Chama cha Mapinduzi. Na tukiwashinda kwa kishindo, tutapeleka salamu kwamba mwakani tutashinda uchaguzi, madiwani wao wa CCM, wabunge wao wa CCM, na ile nafasi kubwa kabisa Rais Samia Suluhu Hassan. Hilo la kwanza. Sisi chama chetu kina wajibu wa wananchi. Arusha imetulia. Arusha sio ya zamani ya watu kuandamanishwa mara huku mara hiku. Arusha watalii wameongezeka, maendeleo yanaonekana. Msirudi nyuma, tuanzie hapa, tusonge mbele na Chama cha Mapinduzi. Haya maandamano yaliyofanyika yamewasaidia kitu chochote? Wamewasaidia kubadilisha maisha? Kwanza ukiandamana unatumia muda mbaya, ni uzurulaji kama uzurulaji mwingine. Leo nimesikiliza klipu ya mchungaji Msigwa, amesema na nukuu, najitokeza hadharani kuwaeleza Watanzania na wanachadema, sisi muda wote tumehoji tume ya uchaguzi, kumbe sisi ni waongo, hata sisi wenyewe hatufuati taratibu za uchaguzi. Mimi nimeonewa, nimeibiwa kura. Sasa na mimi namwambia Msigwa, pole sana mchungaji, njoo Chama cha Mapinduzi ambako kuna demokrasia tele, kuna uwazi. Umeonewa, pole sana mchungaji Msigwa, hicho chama hakikufai tena, njoo Chama cha Mapinduzi. Amesema kwamba huwa tunawadanganya tu watu kuhusu katiba, kuhusu tume ya uchaguzi, kumbe chama chetu hakifuati hata sheria za uchaguzi za chama chake. CCM oye! Kwa hiyo mnaweza mkaona wenzetu sasa wana mgogoro mkubwa, hakukukaliki. Mnawasikia wanaleta ubaguzi, ni stress. Kuna mgawanyiko mkubwa ndani ya Chadema. Na sisi Chama cha Mapinduzi tunaamini kwamba adui yako mwombee njaa. Kwa jirani kuna waka moto, hakuna haja ya kupeleka maji. Sisi tungependa kuwa na vyama vya upinzani vyenye nguvu, lakini katika hili tunaiona fursa ya Chama cha Mapinduzi kushinda uchaguzi wa serikali za mitaa na kushinda uchaguzi mkuu unaokuja. Mimi nisiwacheleweshe, muda umeisha. La mwisho, usikilizaji wa kero za wananchi. Katibu mkuu, mwenyekiti wamewaelekeza wakuu wa mikoa wote, wakuu wa wilaya, kurugenzi kusikiliza kero za wananchi. Sisi tunawapongeza kwa kazi kubwa hiyo, tuongeze kasi ya kusikiliza kero, na wale wananchi wote mnapotangaziwa mikutano ya kusikiliza kero mjitokeze kwa wingi, na tuwaelekeze wanaosikiliza kero tuongeze kasi, lakini wananchi wanataka kupata majawabu ya kero.
Tutawasikiliza, lakini tuwape majawabu. Jana tulipita Arumeru, wananchi wametupokea, walikuwa wengi wanataka kusikilizwa, lakini nikushukuru Katibu Mkuu, umemwelekeza mkuu wa mkoa Jumanne saa 8 hapo atakuwepo pale Matevesi, atakuwepo pale saa 8 mkasikilizwe kero zenu. Lakini pia Katibu Mkuu, usije ukasahau hizi zawadi zimetokana na kero kule za jana, utakuja uwakabidhi. Mimi nitakaposhuka hapa, kama kuna mwananchi ana kero yoyote, nitakaa hapa na viongozi wa serikali, njoo kimya kimya tuje tukusikilize. Karibuni sana. Mheshimiwa Katibu Mkuu, bila kupoteza muda, nafikiri nimeenda na wakati, nimkaribishe mwenyekiti wa mkoa ili akukaribishe. Karibu sana.
Piga makofi, piga makofi kwa rais wetu. Makofi, piga makofi kwa Mama Samia. Piga makofi, piga makofi kwa rais wetu.
CCM oye! Arusha tupandishe mikono kama kawaida. CCM oye! Dr. Nchimbi hoye! Mama Samia oye! Mheshimiwa Katibu Mkuu, kwa heshima kubwa na kukaribisha uzungumze nao wananchi, lakini katika kuzungumza ni kuombe dakika chache ili nisipigwe mawe baada ya wewe kuzungumza. Tutoe zawadi za mkoa wa Arusha na za wilaya zilizoletwa hapa, kwa sababu ndio ukarimu kwetu, ndio maana kukuambia karibu. Tafadhali karibu Mheshimiwa Katibu Mkuu, karibu.
CCM oye! Arusha oye! Niko hapa naangalia msululu wa kero nilizopewa, nitakoma leo. Mheshimiwa Mwenyekiti wa CCM wa mkoa, waheshimiwa wajumbe wa kamati kuu, Mheshimiwa mkuu wa mkoa, wajumbe wa halmashauri kuu ya taifa, ndugu viongozi na ndugu wananchi. CCM oye! Arusha oye! Nianze kama walivyosema wenzangu. Kwa kweli leo mmefunika. Leo mmefunika. Maana kama unaongelea mkutano wa siasa ndio huu. Mkutano wa siasa ndio huu. Na hayo ni mapenzi makubwa kwa Chama cha Mapinduzi. Na ndio maana chama chetu kinajikuta kina deni la pekee kwa Watanzania, kwa sababu kwa mapenzi wanayokionyesha kina wajibu wa kuendelea kuwatumikia kwa upendo na uaminifu mkubwa. Sasa nisimame hapa kabla sijawaambia lingine lolote. Nianze na kuwapa salamu nyingi sana kutoka kwa mwenyekiti wa chama, rais wetu Samia Suluhu Hassan. Ana taarifa kwamba tuko leo kwenye mkutano nanyi hapa, na amenituma niwape salamu zake nyingi sana, na ameniambia niwahakikishie kwamba ataendelea kuwatumikia kwa uaminifu na upendo mkubwa. Na mimi naomba na nyinyi mnitume kwamba mmesikia Korea wamempa shahada ya juu ya uzamivu na mnampongeza. Mmenituma mjanituma? Mmenituma mjanituma? Nashukuru sana, nitamfikishia salamu zake. Kila aliyesimama, wabunge na viongozi wote waliosimama wameinuka hapa, wameongelea kazi zilizofanywa na serikali ya Rais Samia Suluhu Hassan katika miaka mitatu iliyopita.
Na wote wameelezea kusisimka na kuhamasika na kazi ambazo rais wetu amefanya. Hakuna kipindi katika historia yetu ambayo zahanati zimejengwa nyingi, nyingi kama kipindi hiki cha miaka mitatu. Hakuna kipindi ambacho vituo vya afya vimejengwa vingi kama miaka hii mitatu. Hakuna kipindi ambacho hospitali zimejengwa nyingi kama kipindi hiki cha miaka mitatu. Hakuna kipindi ambapo vifaa tiba vimenunuliwa kwa wingi kama kipindi hiki cha miaka mitatu. Hakuna kipindi ambacho madarasa yamejengwa mengi katika nchi yetu, shule zimejengwa nyingi kama kipindi hiki cha miaka mitatu. Hakuna kipindi ambacho barabara zimejengwa nyingi kama kipindi hiki cha miaka mitatu. Hakuna kipindi ambacho miradi mikubwa ya kimkakati imeendelezwa na kujengwa kwa urefu mkubwa na uzito mkubwa kama kipindi hiki cha miaka mitatu. Hakuna kipindi ambacho barabara zetu na miundombinu katika nchi yetu zimejengwa na kuimarishwa sana kama kipindi hiki cha miaka mitatu. Katika mazingira haya hakuna mtu atakayesema serikali ya Rais Samia imefanya kazi nzuri ya kutukuka kwa Watanzania. Na wote mnajua kwamba rais wetu alipopata nafasi yake mara ya kwanza, kuna watu walipata hofu. Kuna watu wakasema, mwanamke ataweza kweli? Lakini Rais Samia amethibitisha kwamba wanawake wa Kitanzania ni wanawake tofauti. Rais Tanzania amebeba sura ya mwanamke wa Kitanzania. Amempa heshima mwanamke wa Kitanzania duniani kote. Wanawake wa Tanzania wanaheshimika duniani nzima kwa ajili ya Rais Samia. Ni wajibu wa Watanzania wote kujua kwamba tumepata tunu na lazima tuilinde. Nimesikia baadhi ya vyama vya upinzani vinalalamika kwamba tatizo la wana CCM muda wote Samia, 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 Samia. Jamani, na nyie semeni Lissu Lissu, Lipumba Lipumba, Mbowe Mbowe. Nani anawazuia? Nani anawazuia? Hakuna anayewazuia. Lakini pia hakuna atakayewashangaa nao wakisema Samia Samia, kwa sababu ni kweli kafanya kazi. Hakuna atakayeshangaa leo akimsikia Mbowe anamsifia Rais Samia. Hakuna atakayeshangaa akisikia Lissu anamtetea Rais Samia. Hakuna atakayeshangaa akisikia Lipumba anamsifia Rais Samia, kwa sababu ni kweli amefanya kazi. Kujidai huoni kwamba kafanya kazi ni kujitwisha upofu wa bure. Na nitumie nafasi hii kwa kweli, kama kuna jambo wengine wanaweza wasione, lakini kwambieni kuna wana CCM na kuna wananchi wanakerwa sana na maandamano yaliyokuwa yakifanywa na Chadema. Lakini mimi nataka niwaambie kwa mara ya kwanza, mmoja wa watu waliofurahishwa sana na maandamano ya Chadema ni mimi. Mimi nilifurahishwa sana na maandamano ya Chadema. Na nitawaambia kwa nini nilifurahi. Nilifurahi kwa sababu Rais Samia alipokuwa anasema amefungua uwanja wa demokrasia, baadhi ya taasisi duniani zilikuwa hazituamini. Baadhi ya mashirika makubwa yalikuwa hayatuamini. Walikuwa wanafikiri tunasema tu kwa maneno, sio vitendo. Kwa hiyo walikuwa wanatafuta ushahidi kwamba ni kweli demokrasia ya Tanzania imeimarika. Na tulikuwa tunapata tabu namna ya kuwapa ushahidi. Kuna muda unatamani uwafuate wapinzani uwaambie, jamani, hebu andamaneni kidogo watu wajue mko huru. Lakini si tunaanzaje kwenda kuwaambia waandamane? Lakini mwisho wakaamua wao wenyewe. Wao wenyewe wakaamua kuandamana. Sasa Wamasai wana ndege wao. Kuna ndege mmoja anaitwa Olkuruk. Mnamjua Olkuruk? Olkuruk eh? Kiswahili chake nini? Kiswahili chake kunguru eh? Sasa huyu Olkuruk huyu, ng'ombe wakiwa wanapita huko, wanyama wa porini, pundamilia huko, yeye kazi yake anaruka juu ya mnyama, anatoa kupe, anakula wale kupe, tunaelewana eh? Anaruka anakula, anaruka Anapanda juu ya mnyama anakula, au anachomoa yule kupe anakimbia. Sasa kuna muda mnyama anatamani Olkuruku aje, kwa sababu anawashwa, anaumwa na kupe, lakini hakuna anayeweza kumsaidia kumtoa. Sasa muda huo ndio ambao CCM ilifika kwamba inawashwa, kwamba mbona hatuoni hiyo demokrasia, lakini Alkuruku hayupo karibu. Na mara akatokea Chadema akatangaza maandamano. Na huyo ndio Olkuruku wetu. Na huyo ndiye kwa Olkuruku. Chadema wakatusaidia, wakatangaza maandamano, dunia nzima ikajua Tanzania ina demokrasia. Na mikopo na misaada kede kede ikaendelea kumwagika. CCM oye! Kwa mtu akiwauliza katika vyama vya siasa, chama kinachofaa kuendelea kuwa chama tawala ni CCM, na wanaotusaidia sana ni Olkuruku. Wanaotusaidia sana nani? Olkuruku. Kwa hiyo Chadema jina lao lingine nani? Jina lao lingine nani? Sasa hatuwezi sisi, kama sisi ndio tumesaidiwa, hatuwezi kuwalaani Olkuruku. Olkuruku wametufanyia kazi nzuri. Sawa sawa. Makofi kwa Olkuruku. Olkuruku oye! Kwa hiyo tunawashukuru Chadema kwa kufanya kazi ya CCM vizuri. Tunashukuru Chadema kwa kusaidia CCM ionekane ikitimiza wajibu wake vizuri na kusaidia serikali ionekane ikitimiza wajibu wake vizuri. Sitaki kuteremka hapa bila kuongelea umoja wa taifa letu. Na kila nitakapopata nafasi ya kusema sitaacha kusema kwamba umoja wa Watanzania ni tunu muhimu kwa nchi yetu. Mshikamano wa Watanzania ni tunu muhimu kwa nchi yetu. Upendo miongoni mwa Watanzania ni tunu muhimu kwa nchi yetu. Na waomba Watanzania wenzangu popote mlipo, muendelee kuunga mkono jitihada zote za kuunganisha Watanzania. Muendelee kuunga mkono kauli zote zinazotuunganisha kama taifa. Na muendelee kupinga vitu vyote vinavyotugombanisha. Muendelee kupinga vitu vyote vinavyofanya Watanzania waishi kwa kutiliana shaka. Nasisitiza na nitasisitiza tena, viko vyama vingi, ziko dini za aina mbalimbali, yako makabila mengi, yako maeneo mengi ya nchi yetu bara na visiwani, lakini Watanzania wanabaki kuwa kitu kimoja bila kujali maeneo wanayotoka. Tusikubali nchi yetu ipate hata harufu tu ya mwelekeo wa kugawanywa. Tukifanya hivyo tutakuwa tumetimiza wajibu wetu kama raia, lakini vile vile tutakuwa tumelijenga taifa ambalo tutalikabidhi kwa watoto wetu na tutalikabidhi kwa wajukuu zetu. Tunao wajibu wa pekee wa kuchukua dhamana tuliokabidhiwa sisi na wazazi na babu zetu, kwamba tumepewa nchi salama iliyotulia. Tuna wajibu wa kuhakikisha tunaikabidhi kwa vizazi vijavyo nchi salama na iliyotulia. Huu ni wajibu wetu wa msingi, hatuwezi kuukwepa, hatuwezi kuukimbia. Kwa hiyo naomba ndugu zangu, kila Mtanzania asikie moyoni mwake kwamba anao wajibu wa kuitumikia nchi yetu kwa upendo, ana wajibu wa kumtumikia Mtanzania mwenzake na ana wajibu wa kumpenda Mtanzania mwenzake. Lakini lingine ambalo nilifikiria ni vizuri nilisemee siku ya leo, viongozi wetu wa chama na serikali wanajitahidi kutimiza wajibu wao vizuri. Nishukuru sana kamati ya siasa ya mkoa, kamati za siasa za wilaya na kamati za siasa za ngazi zote. Lakini nimshukuru pia mkuu wa mkoa na timu yake wakuu wa wilaya. Wanafanya kazi nzuri ya kushughulika na kero za wananchi. Na nataka nisisitize kupitia mkutano huu kwamba kero za wananchi ni sehemu muhimu ya utekelezaji wa majukumu yetu ya kawaida kwa wananchi. Kiongozi yoyote anayejitanabahisha kama kiongozi katika nchi yetu anatakiwa ajue kwamba kero za Watanzania zinamhusu. Shida za Watanzania zinamhusu. Kiongozi hapaswi kukimbia kero. Anapaswa atumie njia zote alizonazo kujaribu kutatua, na akishindwa Ama aipeleke sehemu inayoweza kusuluhishwa, ama amueleze ukweli raia kwamba nguvu zangu zinaishia hapa. Nimepita kufungua shina la wakereketwa, shina la Kilombero. Nawashukuru kwa risala yao. Wametoa risala, wameeleza kazi wanazozifanya na wamenipa matunda mengi sana. Sijui hata kama mimi na wenzangu tutayamaliza. Na kanuni ninasema anayetoa upewa, anayetoa upewa. Kwa hiyo mimi na wenzangu tumechanga changa tukakubaliana hao wametupa matunda mapakacha yote haya, basi na sisi tuwachangie. Kwa hiyo na sisi tumewachangia shilingi milioni 2. Lakini pia nimeambiwa kwamba lile soko lao liko katika mpango, maana wao wameniambia kwamba linavuja, linatakiwa kukarabatiwa na nini. Lakini nimehakikishiwa kwamba liko katika mpango wa kujengwa upya soko jipya la kisasa. Maelekezo yangu kwa serikali, soko lile litakapokamilika, kipaumbele cha kwanza kiwe cha wale wafanyabiashara walioko pale sasa. Tabia ya kuwapuuza wafanyabiashara waliopo tunapojenga kitu kipya haina tija kwa taifa letu. Kwa wao lazima wapewe kipaumbele cha kwanza wakati wa mgao wa soko hilo. Naamini mkuu wa mkoa ili utalisimamia vizuri. CCM oye! Lakini pili, tulipotembelea eneo la Mateves tulipata watu wawili wenye matatizo. Mmoja alikuwa mlemavu. Ya, nadhani wote walikuwa walemavu eh? Mmoja alikuwa ya, kuna mwingine mmoja alivamiwa na wakati wa kampeni za siasa na chama kimoja cha siasa. Walimvamia vijana wao wakampiga na kuivunja vunja pikipiki yake. Alafu mwingine ni mama mlemavu. Sasa tukasema hawa watu kwa uchungu walioeleza na tumepata ushahidi wa matatizo yao ni ya kweli, hatuwezi kuondoka hivi hivi. Nikasema kama katibu mkuu wa Chama cha Mapinduzi, na mimi nina vijana wangu ambao naweza nikawaambia hebu hangaika kidogo. Kwa hiyo nikawaita viongozi wangu nikawaambia nani anajitolea kutoa hizi pikipiki? Tuwape pikipiki moja moja. Mkuu wa mkoa akasema yeye atatafuta pikipiki. Kwa hiyo nitumie nafasi hii kumshukuru sana mkuu wa mkoa. Ametafuta pikipiki na amezileta, na leo tunawakabidhi wale watu wawili wenye matatizo katika uwanja huu. Alipoongea mheshimiwa mbunge wenu ameongelea baadhi ya kero. Kero ya kwanza amesema kwenye madini. Madini ya Tanzanite yamezuiliwa kuuzwa nje ya eneo la uchimbaji. Nataka niwahakikishie kwamba hilo tumelichukua na tutahakikisha tatizo hilo linaondoka. Kwa sababu wameniambia kwamba maeneo mengine yote ukibeba hiyo, ukifanikiwa kuchomoka na Tanzanite, ukaingia tu mpaka wa Kenya ukavuka pale, uko huru, unatafutwa na kila mtu uuze Tanzanite. Kwa sehemu ambayo huwezi kuuza ni hapa tu Tanzania. Sasa hii si sawa. Hiyo sio, inazuia vijana wetu wasipate biashara. Kwa waziri wa madini kokote aliko ajue hayo ndio maelekezo ya Chama cha Mapinduzi, watatue tatizo hili. Swala la fidia katika eneo la Mianzini, barabara ya Mianzini Ngaramtoni, nimetaarifiwa kwamba katika fidia inayodaiwa ambayo ni bilioni 3.4, tayari bilioni 1.6 imelipwa. Nazielekeza mamlaka zinazohusika zikamilishe bilioni 1.8 iliyobaki, wasiwatese wananchi bila sababu. Swala la stendi ndogo ambalo mbunge ameliongelea, ili namwachia mkuu wa mkoa. Swala la kwenda kuvunja vibanda vya watu 400, ni vizuri kwanza wale wananchi wakaandaliwa.
Wakapewa muda wa kutosha. Ni kweli mambo yanatakiwa kwenda kisasa, lakini huku tukiangalia hali za maisha ya watu wetu. Kwa hiyo angalau mnakuwa na notice ya muda kidogo, miaka miwili hivi, kwamba baada ya miaka miwili ndio tutavunja, ili watu wajiandae, wadundulize kidogo kidogo, wapate nguvu ya kuja kuanzia. Sio unaamka tu baada ya wiki mbili tunavunja. Kwa hiyo mkuu wa mkoa na kuomba ulishughulikie hili, ukae na wananchi wale, ukae na mamlaka inayohusika, uhakikisha kwamba wananchi wetu wasilale wakiota ndoto mbaya bila sababu katika nchi yao wenyewe. Niliambiwa pia kulikuwa kuna tatizo la bei ya maji. Kulikuwa na tatizo la bei ya maji, lakini mkuu wa mkoa amenihakikishia kwamba changamoto kubwa ya bei ya maji ilikuwa inatokana na kodi inayotokana na umeme unaotumika kupandisha maji. Lakini mkuu wa mkoa ameshaanza kulishughulikia. Watakapolimaliza ama kuondoa hiyo kodi ama kuipunguza, bei ya maji itashuka. Nadhani haya ndio mambo ya msingi ambayo tulidhani tuyazungumzie siku ya leo. La mwisho, kero. Kila mahali tunapokaa tunawasikiliza wananchi na kero zao. Foleni ya leo tutafika saa 5 usiku. Lakini tuko tayari. Lakini tuko tayari. CCM oye. Kwa leo, kwa sababu tayari tuna watu wa kutosha kwenye foleni, naomba mkubali nisichukue maswali moja moja ili tukaianze hiyo kazi ya kuwasikiliza wananchi. Sawa eh? Naunga mkono, inua mkono, mnaunga mkono tukawasikilize wananchi. Nawashukuruni sana. Basi ndugu zangu, kwa hiyo mimi na timu yangu, katibu mwenezi, katibu wa uhusiano wa kimataifa na siasa Rabia, mkuu wa mkoa, wakuu wa wilaya na wakurugenzi, hatutoki hapa mpaka hii foleni ishe. Hatutoki mpaka foleni ishe. Lazima tuwasikilize watu wote waliojitokeza. Ndio kazi tuliopewa. Ndio kazi tuliopewa. Na naendelea kusisitiza, maana naona kwa hesabu ya haraka kuna watu kama 100, kama 100 hapa. Tutawasikiliza wote. Hiyo ndio kazi yetu. Ukikubali kuwa kiongozi, umekubali kuwa mtumishi. Ukikubali kuwa kiongozi, umekubali kuwa mtumishi. Kwa hiyo watumishi wenu tunakaa hapa tunawasikilizeni. CCM oye! Jamani, nawashukuru sana. Mwenyekiti wa mkoa ulisema nikupe nafasi eh?